Na sehemu zingine nimesikia haya, na vyombo vya ulinzi na usalama vimerelax, vinaendelea kupokea taarifa. Sasa hebu tujiulize, maandamano haya ni katika nini? Mbona kampeni tumefanya vizuri na wala hatukuhitilafiana? Wakati wote kampeni, nafikiri mimi mliniona, wala sikuwa hata mkorofi. Kila mmoja nilimpa ulinzi aweze kuhubiri amani yake, aweze kuhubiri maneno yake. Sasa kama umehubiri vizuri, wananchi wamekuelewa, wananchi hawajakuelewa, huna sababu ya kulazimisha. Kwa hiyo naombeni sana leo kwenye kikao hiki viongozi wa dini pamoja na wakuu wa taasisi wote na wafanyabiashara wetu tulioko hapa, tuondoke na elimu kwamba maandamano hayafai kwenye mustakabali wa ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Malumbano hayafai. Viongozi walioshinda tuwaweke madhabahuni, tuwaweke vizuri na viongozi wetu mashehe na pamoja na viongozi wetu wa Kikristo, tuwaombee ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini tukisema tunataka maandamano leo, haiwezi kutufikisha popote. Tutaanza kujikwamisha sisi kama wanambeya, tutajikwamisha sisi kama wafanyabiashara, tutajikwamisha sisi kama wakuu wa taasisi za umma, tutajikwamisha sisi kama machifu, tutajikwamisha wote pamoja na viongozi wa dini. Utaendeshaje kanisa kama hakuna amani? Nani atakayekuja kanisani? Nani atakayekuja msikitini? Ninyi wenyewe mmeona juzi tu kwenye gonjwa tu dogo sio au kubwa la corona, ambalo ndio tishio kubwa la amani, kwa sababu kutishia kwa amani sio lazima iwe ni mapigano ya kivita. Kuna biological war, kuna vita za kibiolojia. Mmeona wenyewe tulianza kutikisika, mara tufunge makanisa, mara tufunge misikiti. Amani ikitoweka, huwezi kupata waumini. Hata wewe ile kama ni mchungaji au shehe, huwezi kuhubiri, utamhubiria nani? Kwa hiyo amani ikivunjika, mkoa unakuwa tena, hutapata wawekezaji wala hutapata watu wowote. Kwa mimi naombeni sana leo tutoke na agenda ya elimu. Wale wanaotaka kuandamana tusiwatukane, tuendelee kuwafafanulia, kwa sababu wanasema mara nyingi watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Mtu anapewa shilingi 500 ili aende akafanye tukio. Hata hapa Mbeya nashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vimeshakamata watu ambao walitaka kufanya matukio makubwa sana. Anasema mimi nimetumwa nije nichome hospitali ya rufaa. Umetumwa na nani? Anasema nimetumwa na kikosi kiko hapa na kinaishi mahali fulani. Nimetumwa nije nichome shule na kukiwa kuna watoto wamelala ndani. Jamani, msione tunakuwa wakali. Sasa watoto ndani wanaungua wasio na hatia kwa sababu ya mtu mmoja aliyetumwa aje afanye namna hiyo kwa umaarufu wa kisiasa. Na wanakili, unakuta mtu mmoja ameandika namba za simu hapa kama 200 ila hana simu, anatembea na makaratasi. Unamuuliza hizi namba ziko wapi? Anasema huyu yuko mahali fulani, yuko mahali fulani, mkutano wetu unafanyika kwenye nchi fulani, mahali fulani. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimekwisha waweka nguvuni.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.